Sana mpenzi na mpenzi mtazamaji, na kwa wewe ambaye unatusikiliza, bila shaka tunakujia moja kwa moja. Hii ni Emuria FM 101.3 sauti ya boda, na leo hii tutakuwa tunaangazia mengi zaidi katika misakato ya soka na burudani kwenye kipindi kizima cha Sports Driver. Mwenzangu, tutazungumzia mengi sana. Mwanzo tuanze na soka za taifa la Kenya, kisha baadaye tutakuwa tunaangazia zile tetesi za uhamisho na wachezaji wanagura klabu gani wakielekea wapi wakati huu majira ya uhamisho ama majira ya joto wakati huu.
Naam. Mhm.
Lakini mwanzo, mimi naitwa Emmanuel Jumaah, ukipenda niite jezi namba 2 mgongoni, nitaridhika.
Alright, niite Calvin ama ukipenda niite kijana mashuti ya mbali.
Asante sana mwenzangu Calvin, mie ni mwanaspoti jinsi nilivyokueleza, lakini tumekuwa tukishuhudia mengi zaidi.
Naam.
Dani Shikanda yule msimamizi wa kikosi cha FC Leopards akielezea pale kwamba hamu ya soka za taifa la Kenya kidogo imepungua baada ya kikosi kizima cha Tusker kunyakua ile ubingwa kuweza kushiriki katika mashindano ya Kafa.
Naam. Mhm. Naam. Unajua kwamba yeye kusema hivyo inamaanisha kwamba yeye alikuwa anapania kama klabu ya AFC Leopards wao ndio watakuwa wanapewa nafasi. Maanake usisahau kwamba vile walianza mechi walikuwa wanafatana pale, wakati mwingine wanaongoza na walikuwa na matumaini kwamba ni wao watakuwa wanawakilisha Kenya kwenye mchuano wa CAF, lakini ikatokea sadfa kwamba si wao.
Naam.
Maanake ukijaribu kuangalia kulikuwa na upinzani, kulikuwa na upinzani sana kati ya Tusker, KCB, kikosi cha AFC Leopards, lakini wakati ambapo walikosea tu mara moja hivi, hapo ndo sasa shida ikaanza.
Na kikosi kizima cha AFC Leopards. Na nafasi hiyo manake ukiangalia hata saizi kwenye jedwali na kikosi cha FC Leopards kimeshuka chini hadi nafasi ya 4.
Naam,
Kariobangi Sharks wanashikilia nafasi ya 4 pale kwenye jedwali kuu la KPL, ikiwa na maana kwamba Mwanamvinyo anaongoza jedwali nafasi ya kwanza, alama zake ngapi?
naam,
55.
tano.
Ndivyo.
Ukijaribu kuangalia, yes, Tusker wanaongoza na walianza msimu vizuri, pia FC Leopards walianza msimu vizuri, na hatuwezi sema kwamba mechi kidogo Kenya imepungua, ama unajua, unaweza sema kwamba ile competition imepungua kwa sababu wewe hujaweza kuwakilisha.
Ndivyo. Naam.
Mwingine akiwakilisha amekupiku kwa njia moja au nyingine. Sasa kumaanisha kwamba makosa yao moja iliwaponza, hata kama watasema kwamba hatuna ile competitive football Kenya kidogo, ni wao walikosea. Ingekuwa hawajakosea wangekuwa wanaongoza.
Basi wangekuwa wanaongoza.
Yes.
Alafu tukija tuangalie kikosi cha Kogalo kina masaibu chungu nzima.
No.
Tumemshuhudia yule mkufunzi wa kikosi cha Gor Mahia akiweza kugura kikosi chake Roberto Oliveira na kumwachia mamlaka yule Sami Omolo Paunzo
No. No. Omolo Pamzo. Unajua kuondoka kwa Oliveira iko na sababu, na usisahau kwamba baada ya yeye kuondoka ametangazwa kama mkufunzi nyumbani kwao.
wa kikosi chake nyumbani kwao kule Brazil.
Yes, kumaanisha kwamba yeye kwenda na kurejea alikuwa anakuja kuangalia angalia kuwei weather, kuangalia hii kikosi itakuwa kikosi changu cha baadaye ama kidogo itanipeleka.
Naam. Na vile vile yule Roberto wakati wa kwanza, wakati ambapo virusi vya corona vilifika na tukawa na taarifa kwamba soka za taifa la Kenya angalau zipatiwe pumziko tuweze kuona kama virusi vya corona tutavikabili.
No. No.
Basi akarejea kule taifa la Brazil, akasema kwamba kwa sababu ya familia, kikazi, akarejea kule hadi wakati ambapo vikosi vitarejeshwa tena ligini.
Acha nikwambie kitu ya kwanza, nafaa uelewe. Hawa wakufunzi wenye wanatoka, hawa wakufunzi wageni au wenye wanatoka ughaibuni wanakuja kukunoa makali za vilabu vya Kenya.
Ndivyo.
Kitu cha kwanza, wao wanakuja Kenya ili kujiinua hadhi, umeona? Wanajenga CV. Ndio kisha baadaye ukiona kwamba wame win cup moja ama wamebeba ligi, basi wanaachia pale, wanaenda, wanarudi makwao. Kumaanisha Kenya ni kama imekuwa soko la mauzo. Wanakuja kujiuza Kenya, alafu kisha wanaondoka.
Kisha wanaondoka.
Na hiyo ndo kitu ambacho wanajaribu kukifanya. Maanake alikuja Kenya, amebeba hii kikombe cha Betika.
Chabetika na hivi majuzi
Yes. Yeah, amekibeba na kisha baadaye akaenda.
ameondoka.
Umeona? Kumaanisha kwamba amekuja kwa soko, amejiuza, basi amerejea pale, inampea nafasi.
Inampatia nafasi nzuri ya kwenda kurejea taifa lake.
Lakini angesema aibebe asalie. Gor Mahia iko position ngapi? Iko nambari ngapi sasa hivi?
Gor Mahia iko katika nafasi ya 4 ya 5, ndivyo.
Nafasi ya tano sasa hivi, kumaanisha kwamba hawako kwenye nafasi nzuri ya kubeba ligi. Kwa hivyo basi ametumia hiki cha Betika
Hawapo kabisa. Sawa, na ukiangalia alama zao ambao wako nao na yule ambaye anaongoza jedwalini, wanashindania nafasi kubwa sana, ni vigumu.
na karibu pointi 10 10
Naam.
Ni vigumu sana kwa kikosi cha Gor Mahia hata kuweza kumaliza katika nafasi ya tatu bora.
Naam. Kwa hivyo basi naweza sema kwamba kuondoka kwake ni kujiuza, amekuja Kenya akajiuza, kisha baadaye akaondoka.
Asante sana mwenzangu, tuzungumzie mechi hii manake leo hii mechi nyingi zimeratibiwa kuchezwa katika soka ya KPL hapa nchini Kenya.
Naam.
Kuna kikosi cha Western Stima atakuwa na shuka dhimbani kucheza na Vihiga United, lakini sitaki tuangazie mechi ile.
Mhm.
Mwanzo tuzungumzie kikosi ambacho kinaleta ushindani mkubwa, nafasi ya pili jedwalini, KCB mwanabenki wa taifa la Kenya anapiga na Kariobangi Sharks ambaye tumemshuhudia hivi majuzi kutoka nafasi ya sita amechupa moja kwa moja nafasi ya tatu jedwalini, tatu bora tunamzungumzia Kariobangi Sharks baada ya kumuondoa FC Leopards ambaye alikuwa anashikilia nafasi ya tatu, saizi nafasi ya nne.
Naam. Mhm.
Kariobangi Sharks yupo katika nafasi ya tatu jedwalini sasa. Leo hii atakuwa anapiga na KCB ambaye anashikilia nafasi ya pili. Mwenzangu, mechi ile unazungumzia vipi?
Mechi ile naona kwamba itakuwa very competitive match. Kitu cha kwanza, kumbuka Kariobangi Sharks si watu ambao ni wafifu tu, jaribu kusema hivyo, si wanyonge.
Naam.
Wakicheza mchezo wao vizuri na waone kwamba umefifia, watakunyakua, watakupiga mabao.
Wanacheza vizuri. Ni sawa na ile mechi ambayo waliweza kumlabua kikosi cha Gor Mahia na kumtatiza vibaya sana katikati mwa wiki.
Naam. Na kumaanisha kwamba mkufunzi wao anaelewa anachokifanya pale.
Ndivyo.
Atakaa chini angalie hiki kikosi, nitamchezesha nani, nitamfanya nani. Manake lazima acheze na psychology ya timu nyingine. Leo wanakutana na KCB, sivyo?
Wanakutana na KCB mida ya saa 7.
Na KCB. Lakini ukijaribu kuangalia pia KCB si timu ambayo unaweza sema kwamba ni hafifu. Pia wao wanajaribu kuhakikisha kwamba wanaongoza jadwali pale.
Wanaongoza jedwali.
Manake pia wanajaribu sana, na ukijaribu kuangalia wamekuwa wakiongoza, lakini sasa makosa moja pia ikawashusha. Na ukijaribu kuangalia Kariobangi Sharks, though napea upato KCB, lakini pia wasichukulie mzaha.
Asante sana kwa wewe mwekezaji. Mechi hii ni ngumu sana, Kariobangi Sharks baina ya kikosi kizima cha KCB cheza na GG, lakini ukimpatia kikosi cha Kariobangi Sharks kumpiga vibaya sana KCB itakuwa ni tamu tena zaidi, lakini tutangojea matokeo baadaye.
Hapo umechoma.
Tumalizie na mechi hii ya Nzoia Sugar na AFC Leopards.
Umesema Kariobangi Sharks kumpiga sana.
Kariobangi Sharks kumpiga vibaya sana KCB.
Kumpiga sana KCB.
Ikitoka vibaya basi itatoka sare ya aina yoyote.
Sare. Lakini mi nasema yeye amesema ni Kariobangi Sharks, mi nasema pea kichwa KCB, hakuna sare hapa.
Asante, tutamatishe na mechi hii ya Nzoia Sugar na FC Leopards. FC Leopards ambaye ana nia ya kurejea katika nafasi ambayo alikuwa nafasi ya tatu, kumbuke. Leo hii anacheza wakati ambapo yupo katika nafasi ya nne, atakuwa anacheza na Nzoia Sugar.
Naam. Nzoia Sugar kwanza natumai kwamba FC Leopards watakuwa nyumbani.
FC Leopards nam hawapo nyumbani.
Hawapo nyumbani.
Ndivyo.
Nzoia Sugar watakuwa nyumbani.
Nam.
Uwanja wa Sudi, natumai kwamba kama watakuwa nyumbani Nzoia Sugar watamtatiza mwana FC Leopards, lakini nasema kwamba hawatashinda ile mechi.
Ndivyo.
Hiyo mechi hawatashinda. Maanake ukijaribu kuangalia AFC Leopards, by the way, wamekuwa na msururu kidogo wa matokeo duni ukijaribu kuangalia, lakini pia wakipata nafasi wanakukomoa. Mimi niko sure kwamba AFC Leopards watapiga Nzoia Sugar, despite the fact kwamba itakuwa uga wa nyumbani wa Nzoia Sugar, lakini nampea upato mwana AFC Leopards.
Asante sana, sitaki niseme katika mechi ile ya Nzoia Sugar baina ya kikosi cha FC Leopards. Tunatamatisha mechi za KPL leo hii, tunarejea ugaibuni ambapo kuna
Mechi za kirafiki,
mechi za kirafiki na vile vile pia kuna tetesi za uhamisho na wachezaji wanagura kikosi fulani wakinunuliwa mahali pengine, na vile vile tutakuwa tunatarajia msimu wa KPL ama EPL kurejeshwa tena
uhamisho, naam, EPL. Itakuwa inaanza tarehe 14, yes.
tarehe 15, 14 pale mwezi wa 8,
Na dirisha la uhamisho pia itakuwa inatamatika mwezi wa 8,
majira haya ya joto.
mwisho wa mwezi wa 8.
Ndivyo.
Ndio pia madirisha itakuwa inafungwa.
Kikosi cha Arsenali inasaini wachezaji, ndivyo, na nimewaona sana mkufunzi Mikel Arteta akimfukuzia yule mchezaji kutoka kikosi cha Chelsea, Tammy Abraham.
Naam.
Itakwendaje mwenzangu?
Unajua, naweza sema Tammy Abraham kwa muda ambao amekuwa Chelsea, naweza sema kwamba wakati Timo Werner akuje Chelsea, tumeona Hakim Ziyech aje Chelsea, Kai Havertz aje Chelsea.
Hakim Ziyech, ndivyo.
Hatujamuona akishirikishwa kwenye mechi mingi pale. Manake unajua wakati Lampard alikuwa Chelsea alikuwa anatumika sana Tammy Abraham.
Naam, alikuwa anatumika.
Lakini wakati ambapo Tuchel amekuja
Amekuja na mfumo tofauti.
na mfumo tofauti, kumaanisha kwamba amemweka kando na kumfanya hivyo kidogo uzoefu wake umepungua.
Na anatumia wachezaji different. Wajua pia kumweka kando Tammy Abraham katika kikosi cha Chelsea ilikuwa inampatia nafasi ya Omwami Olivier Giroud kuweza kutamba zaidi katika kikosi kile.
Naam. Na hata ukiangalia Olivier Giroud tena mwenyewe hajakuwa akipewa nafasi pale.
Naam.
Kumaanisha Tuchel alikuja na mfumo fulani akasema hapa nitatumia Timo Werner. Na tumemwona akitumika sana.
Na vile vile Kai Havertz.
Kai Havertz pia amekuwa akitumika sana. Na Giroud na Tammy Abraham amekaa nje. Na Arsenal kusema kwamba watamchukua Tammy kidogo, nasema kuna chenye Tammy Abraham atakuja kukibadilisha kwenye kikosi cha Arsenal.
Manake hata nami nikiangalia mchezaji Aubameyang anapiga jezi 14 katika kikosi kile cha Arsenali ukimlinganisha na Tammy Abraham, kwangu mimi naona mchezo wao ni sawa.
Naam.
Kwangu mimi naona mchezo wa Tammy Abraham na Aubameyang kwa sasa, manake tangia Aubameyang aweze kushinda ile kombe ama aweze kushinda kombe la FA na vile vile ngao ya jamii kwa maana Community Shield, mchezo wake ilikuja ikadidimia kidogo baada ya pia kuongezewa mkataba.
Naam. Ile Community Shield. Yes. Mkataba ama donge.
Ndivyo.
Mimi naweza sema unajua kinachomponza Aubameyang sasa hivi, huyu jamaa alikuwa mtu wa hadhi yake, amekuwa akifanya vizuri, lakini baada ya kuongezewa kandarasi na kuongezewa pesa, basi ile ueledi wake umepungua. Na naweza sema kitu kingine ambacho kinamponza jamani Aubameyang ni ile kujiona kwamba yeye anabeba timu, unaelewa? Anabeba timu ikamwongeza kiburi, na pia kumbuka kwamba yeye yule ni captain, sivyo?
Kwa kweli
Ni nahodha timu ya Arsenal.
ndivyo, ni nahodha katika kikosi cha Arsenali.
Kwa hivyo basi hiyo imemwongeza kichwa. Na unajua mchezaji akianza kufanya hivyo performance inarudi chini kabisa, inadidimia, inarudi chini kabisa.
Inadidimia.
Na hicho kitu ambacho kinamfanya kufanya hivyo, wakisema kwamba wanamleta Tammy, wanajaribu kucheza na psychology ya Aubameyang. Wanasema kwamba akifanya makosa basi Tammy Abraham
Basi Tammy Abraham atakuwa anachukua nafasi yake.
atakuwa anachukua nafasi yake. Lakini siwezi sema kwamba Tammy Abraham atakuja kuikomboa kikosi cha Arsenal. Kikosi cha Arsenal kimekosa kitu fulani pale katikati,
Yule mchezaji mchezeshaji.
hawapo kabisa. Wenye wapo tumeona jamani, tulikuwa tunaona kitambo Mesut Ozil alikuwa vizuri sana.
Mesut Ozil mwanzo alikuwa anawajibika vizuri sana, alikuwa na create ile opportunity ndani ya kikosi cha Arsenali vizuri, lakini kwa sasa kikosi cha Arsenali kile ambacho wanakosa ni yule mchezaji mchezeshaji.
Yes. Mchezaji mchezeshaji, manake lazima yeye angalie jamani, ni wapi atakuwa anapiga pasi, ni wapi atakuwa ni nani amekwenda.
Kwa kweli.
Na ukijaribu kuangalia sasa hivi wale mabeki wakati ambao wako kwenye klabu cha Arsenal, mtu kama Partey jamani, si mtu ambaye atakimbia pale afunge bao. Ukijaribu amefanya signing nyingine ya Lokanga hapa, tukijaribu kuangalia tuseme ya vile amekuwa pale, amekuwa pia si mtu wa kufunga mabao sana, lakini yeye ni mtu wa tuseme anajaribu kuhakikisha kwamba ile tuseme ile safu ya kati inaimarika, imesimama vizuri, hata kama hatakwenda mbele kufunga, lakini at least atakuwa amecreate zile chances, kupeana mbele kuhakikisha, lakini si watu wa kufunga.
Kutoka kikosi cha PSV inaimarika.
Lakini nikijaribu kuangalia ile safu ya kati ya Arsenal, lazima watafute kiungo mchezeshaji.
Asante, lazima watafute kiungo mchezeshaji katika kikosi cha Arsenali, tuone mabadiliko pale. Tukija katika kikosi kizima cha Arsenali, kikosi chake Ole Gunnar Solskjaer mwenzangu Manchester United pale, wamemsajili rasmi winga Jadon Sancho.
Manchester United. Yes. Unajua Sancho naweza sema kwamba wakati ambapo walikuwa wanacheza mchuano wa Euro, tukijaribu kuangalia kuna ile mechi aliweza kuanzisha, kuna mechi alianzishwa, ile ilikuwa ni semi, ilikuwa ni robo finali, alipata kuanzishwa robo finali, alipata kuanzishwa.
Alimulikwa zaidi Robo finali. Naam.
Na ukijaribu kuangalia mchezo wake haukuwa vibaya, lakini acha nikwambie kitu kimoja, yeye kuja Manchester United haitobadilisha kitu.
Kitita cha pauni milioni 73.
Kumbuka yeye ni mchezaji tuseme anayelipwa zaidi ni Maguire, Harry Maguire, alafu yeye ni wa pili.
Donge nono. Harry Maguire. Ndivyo.
Kijaribu kuangalia pesa ni kubwa, lakini acha tungoje matokeo.
Hizi hela ziendani na huyu mchezaji.
Imesalia wiki ngapi? Wiki 3 mechi zianze, lakini acha tungoje tuone matokeo yatakuwa vipi.
Mechi zianze. Asante.
Hatuwezi msema sasa hivi, lakini usisahau kwamba hii si Bundesliga, hii ni England.
Na katika kikosi cha Tottenham mwenzangu, yule mchezaji Heung-min Son tayari ameongeza mkataba wake ndani ya kikosi cha Tottenham hadi Juni mwaka 2026, kumaanisha kwamba hataondoka katika kikosi kile cha Tottenham.
Yes. Naam.
Wakati huo huo pia Nuno Espirito anasema hawezi kumwachilia yule mchezaji Harry Kane.
Harry Kane. By the way, unajua Nuno Espirito kuingia kwake Tottenham ako kuhakikisha kwamba ile kikosi cha Tottenham anakijenga. Manake kuingia kwake na akutane na wachezaji wanaondoka kidogo tena inamaanisha kwamba yeye ataanza kukijenga tena afresh. Na kukianza kukijenga kilabu ama kikosi cha Tottenham ni gharama. Lazima utathmini, uangalie mchezaji ambaye atakuja kuingiliana na hao wengine ndio at least ukae. Lakini sasa akiingia hivi itabidi ama itamlazimu hakikishe kwamba wale wachezaji wamebaki. Wa kwanza ni Harry Kane.
Ndivyo?
Manake wameitisha donge nono sana la 106 kumuuza.
Naam.
Na Man City wamekuwa wakimfuatilia kwa sana. Hata uliona chapisho ambalo liliweza kufanywa.
Kikosi na unajua kikosi cha Manchester City bila shaka kwa ununuzi ni kilabu ambayo tunaamini tunajua kwamba wana senti.
Naam.
Yule mkuu wao yule meneja wa kikosi kizima cha Manchester City, Bwana Sheikh Mansour.
Yes. Naam.
Mansour ana fedha, yule Mwarabu.
Na amesema kwamba atamnunua. Lakini acha nikwambie, makosa ya kwanza kama Santos atakifanya ni kumuuza Harry Kane. Ya kwanza amekuja na amemuongezea mkataba Son. Kwa hivyo ili kuweza kukimaintain ile kikosi chao, lazima atahakikisha kwamba Harry Kane pia amesalia kikosini.
Naam.
Na usisahau kwamba ametoka kilabu cha Wolves. Na kuna wachezaji ambao wameonyesha dalili kwamba atakuwa anawachukua pale kuwaleta kikosini.
Naam.
Na ukijaribu kuangalia ni mkufunzi ambaye kuna uzoefu, anajua wachezaji ambao anawachukua, na kwa hivyo yeye kuweza kumrejesha ama kumwacha Harry Kane asalie kwenye kikosi chake, at least kitakuwa kinamsaidia, atakuwa anapiga hatua.
Ndivyo. Kwa kweli
Lakini kama atamwacha Harry Kane aondoke, itakuwa ni pigo kwake.
itakuwa angalau nadhani itakuwa na nafasi nzuri ya kuwezesha kikosi cha Tottenham kurejea katika nafasi ya tatu jedwalini ama nafasi ya nne, pale itakuwa ni jambo la busara.
Naam, naam. Nakumbuka kwamba hata kama atamuuza Harry Kane kwa Manchester City, na atakuwa anamuuza kwa mahasibu wao.
Kwa masibu, na ukumbuke pia Manchester City wamesema iwapo watapata nafasi ya kuweza kumnunua yule Harry Kane, watakuwa wanaachilia baadhi ya wachezaji kama kina Raheem Sterling, watakuwa wanaondoka, anawapeana bure, kama ile tunasema swapa.
Naam. Lakini acha nikuulize, hata kama Kane atachukuliwa pale Manchester City, hebu angalia Harry Kane mchezo wake kwenye Euro ulikuwa vipi? Manake mwanzo mwanzo Harry Kane hakuwa yule Harry Kane ambaye tunamjua.
Kwa kweli
Ukija kuangalia zile robo finali, semifinali mpaka finali, Harry Kane hajakuwa yule Harry Kane ambaye tunamfahamu.
mpaka fainali yenyewe.
Kidogo mchezo wake ulididimia. Na kama ataondoka Tottenham kwende Manchester City, mchango wake utakuwa vipi? Kumbuka mchango wa Sterling kwenye klabu ya England. Yeye ndo mchezaji ambaye amekifanya sana tangia mchezo wa Euro uanze na England. Kwa hivyo kuondoka kwake itakuwa ni pigo Manchester City. Kuondoka kwa Mahrez, usisahau kwamba huyu ni Mahrez ambaye tunamjua kwamba wakati ambapo walikipiga UEFA Champions League, nakumbuka ambapo alikifanya
Ndivyo.
klabu ya ilikuwa ni Atletico?
Riyad Mahrez akipiga na kikosi cha Atletico Madrid.
Yes, unaweza angalia mchango wake pale ambapo alikifanya. Kwa hivyo basi kuondoka kwake Mahrez pamoja na Sterling kwenye kikosi cha Manchester City na kumleta Harry Kane itakuwa ni pigo kwa Manchester City.
Kwa kweli.
Lazima wafikirie jamani, kama ni Harry Kane hadhi yake iko vipi? Mtu kama Mahrez hadhi yake iko vipi? Sterling hadhi kama watamchukua na wa maintain Sterling na Mahrez, basi kikosi itakuwa nzuri.
Basi itakuwa ni jambo imegonga msikilizaji hapa tunapiga gumzo za soka za taifa la Kenya na vile vile bara Afrika, lakini tunaangazia sana zile tetesi za uhamisho na wachezaji kutoka kikosi fulani kuelekea kingine. Ameongeza mkataba wake mpaka mwaka 2023 ndani ya kikosi cha Paris Saint-Germain ya Ujerumani PSG, Mauricio Pochettino.
Yes. Pochettino. Na ukijaribu kuangalia PSG sasa hivi wako very busy. Ha? Kufanya nini? Kusajili wachezaji. Manake wamemsajili Sergio Ramos, yuko pale, na wamesajili pia, wanamfukuzia Pogba.
Paulo Pogba, lakini kidogo kikosi cha Manchester United bado pia kina hamu na yule mchezaji Paulo Pogba
Yep. Pogba. Lakini usisahau pia baada ya PSG kuweza kumuita ama tuseme kumsajili Sergio Ramos na kuweza kuongea na wakala wake kidogo, acha tupige hesabu, maanake unajua yeye kukataa mkataba, Paulo Pogba kukataa mkataba mwingine na Man United kumaanisha kwamba PSG wamempa donge, na iwapo PSG pia itafika mahali wapunguze kidogo, haitakuwa vizuri kwake Paulo Pogba.
na kuweza kuongea na wakala wake. Na utakumbuka mwenzangu kwamba kikosi hiki cha yani huyu mchezaji Paulo Pogba hatamu yake ndani ya kikosi cha Manchester United inaelekea kutamatika.
Naam. Kumaanisha kwamba kama atasalia klabuni humo ataondoka bila malipo.
Basi atakuwa anaondoka bila malipo, bila ada yoyote. Asante sana.
Na hiyo ndo kitu Manchester United wanajaribu kuavoid kidogo, manake kama atakubali kuongeza mkataba ataongezewa pesa, alafu ile maybe kama atataka kuondoka pia ataondoka na pesa, lakini kama watamwacha hivyo tu aondoke basi.
Ndivyo. Saa 7 juu ya alama, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, tutakuwa tunakujia moja kwa moja kupitia redio yetu ya Emuria FM 101.3 sauti ya Boda, lakini pia kwenye ukurasa zetu za Facebook Emuria FM 101.3 sauti ya Boda, utakuwa unapata kipindi hiki, itakuwa inakuja moja kwa moja itakapogonga mida ya saa ngapi?
Live saa 8.
Mida ya saa 8 mpaka mida ya saa 10 tutakuwa tunaangazia mengi zaidi. Rusha rafa yako pale na vile vile tuma salamu kwa wale ambao utakuwa unawapenda, taja mtaa nami nitakuwa nakutaja moja kwa moja.
Tuma salamu. Ndio hivyo,
Salia papo ulipo, 101.3 Emuria FM linasalia kuwa sauti ya boda. Niweke mahali pema moyoni. Mimi naitwa Mwanaspoti, jezi namba 2 mgongoni, Emmanuel Jumaah.
niite kijana masheti ya mbali ama ukipenda Calvin Itaru.
Tunasema bye bye. Saa 7 juu ya alama, tupo moja moja.